Bakari Ahmad Bakari, natoka mamlaka ya maji ZAWA kama afisa wa rasilimali maji. Kwa vipimo vya awali ambavyo tumefanya hapa, imeonekana kwamba maji hayana tatizo, kwa sababu zile vipimo vya awali vimeonyesha kwamba kila kitu kiko katika oda yake, vingine hamna kabisa, iko zero, isipokuwa calcium ndio kidogo imeonyesha kuwa katika kiwango cha juu. Kwa hiyo na mambo mengine kama vumbi vumbi tutakwenda kuyasomea ofisi, na vimelea vya mavi bacteriological pia tutakwenda kufanyia ofisi, kwa sababu mpaka tupeleke kwenye incubator. Baada ya hapo tutatoa matokeo rasmi kwa kila sehemu kwamba maji yako vipi.
Asante sana.
Na
Pengine sasa wito wako ni upi kwa wananchi ambao sasa wanakuja kwa ajili ya kupata maji haya kwa ajili ya dawa? Pengine wewe unawaambiaje?
mimi naambia, kwa sababu imani yao ni kwamba maji ni dawa, yanatibu, basi waendelee kutumia, isipokuwa wawe na utaratibu mzuri tu, wasiyachafue. Yani kuwe na chombo maalum cha kutekea ambao watu wote watatumia hicho chombo, sio kila mtu anakuja na chombo chake mwenyewe kutoka nyumbani, kwa sababu hujui mtu kakichukua katika mazingira gani, kama kakichukua kwenye usafi au kakiokota tu sehemu kaja kuchukua maji, itakuwa yani maji yote wanayachafua na yanaweza kuleta athari kwa watumiaji, wakaweza kupata magonjwa. Pengine mtu maji yenyewe inawezekana hayana magonjwa, lakini mtu ametoka nao magonjwa nyumbani kwa sababu amechukua chombo ambacho si salama, amekuja ametumbukiza. Kwa hiyo na watu wengine akawapa maambukizi ya hasa maambukizi ya vibrio cholera, yani mambo ya kipindupindu, ndio zaidi ambayo kwa tunayaangalia hapa.
Asante sana.
Haya, asante.